Katika habari kubwa Tanzania siku ya leo ni kuhusiana na game ya Yanga na USM Alger kutokea kule Algeria. Na katika mechi hiyo mashabiki kikweli wameitikia wito wa kwenda kuishangilia timu ya Dar es Salaam Young African, japo mpaka dakika 90 zinamalizika ilikuwa ni 2-1. Sasa moja ya taarifa ambayo sio nzuri sana ni taarifa ambayo imetolewa na Wizara ya Afya kupitia waziri wake Ummy Mwalimu. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ametoa taarifa ya awali kuhusu majeruhi Mkapa Stadium Dar es Salaam, ambapo amesema hadi sasa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke imepokea majeruhi 30, ambapo mwanaume mmoja mwenye umri wa takriban miaka 40 amefariki. Ummy amesema majeruhi wengi wanaendelea vizuri, wana majeraha madogo madogo, wanaendelea na vipimo. Aidha, timu kutoka ofisi ya mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ipo uwanjani inafuatilia kwa karibu kuangalia kama kuna majeruhi wengine. Japokuwa Wizara ya Afya bado haijasema mtu huyo aliyefariki katika mazingira yapi, baadhi ya mashabiki leo kabla ya mechi kuanza walionekana wakiruka fensi kuingia uwanjani hapo, huku wengine wakiingia kwa kusukumana kupitia moja ya mageti ya uwanja huo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ya awali iliyotolewa na Waziri Ummy.